Rudisha mpira nyuma kwake Bruce Kangwa Ambrose, badilisha uwanja kumrudisha huko mchezaji Aggrey Morris Ambrose, baba wa timu. Rudisha mpira pembezoni upande wa kulia kumtafuta Nicholas Wakilo wa dada. Rudisha mpira nyuma tena mtafuta Aggrey Morris Ambrose katikati, Ari Niyonzima. Rudisha mpira kumtafuta Frank Domayo Chumvi kwake Ayubu Daniel Rianga, Ruben Rianga. Rudisha pembezoni kule kumtafuta Bruce Kangwa. Rudisha mpira nyuma tena katikati sasa, pigisha mpira ule, achia kwake Ali Niyonzima, rudisha pembeni kumtafuta Neva Tegele, rudisha mpira kutoka kupiga kumtafuta Aggrey Morris Ambrose, pigisha mpira mmoja mrefu kumtafuta huko sasa ni Obrey Chola Chirwa, control mpira huko Chirwa, bado Chirwa, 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 ng'ang'ana huko, tolewa mpira ule na mlinzi wa kati Hamisi Faki. Washaanza Azam haraka haraka, Idi Selemani, Idi Nado, achia mpira kule kumtafuta Edward Charles Manyama, fanyisha madhambi ule mpira kwa kwamba utapigwa kuelekezwa katika lango la klabu ya soka ya Namungo FC. Yuko kule Neva Tegele amesogea pembeni na Zigamasabo Steve, kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC ni Aristica Sioaba, akiwa kule Namungo akiwa ni Pierre Hitimana. Haya, akiwa ni mpira wa adhabu upigwa kuelekezwa katika lango la klabu ya soka ya Namungo FC. Anakwenda kupiga mpira ule ni Nicholas Wakineva Tegere, 1 2 3, pigisha jibisho kule juu juu, ndosha vijana Namungo katikati, Frank Domayo Chumvi, badilisha mpira pembezoni kumtafuta Rianga, rudisha katikati kumtafuta Domayo, Domayo kwa Kineva Tegere, badilisha uwanja pembeni kumtafuta Obrey Chola Chirwa kule, weka katika udhibiti Edward Charles Manyama, rudisha golikipa wake kule Lucas Tembeja, badilisha mpira upande wa kulia kule kumtafuta Rogers Gabriel, mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar sambamba na kocha Mwadui Rogers Gabriel, rudisha mpira nyuma kumtafuta nahodha wao Hamisi Faki, Hamisi Faki, nahodha Hamisi Faki, rudisha mpira upande wa kulia kumtafuta Rogers Gabriel, rudisha tena kwake Hamisi Faki, Hamisi Faki bado hajaamua mwanzishie nani, pigisha mpira pembezoni kule, anapiga pasi mkaa ile, unakuwa ni mpira wa kurushwa, kwenda kurusha kule mchezaji katikati pale Abusi Kangwa kwake Ali Niyonzima, tafuta kwa pembeni kumtafuta Nicholas Wakiro wa dada katikati, Idi Sulemani, Idi Nado, rudisha mpira katikati kumtafuta Ali Niyonzima katikati, maridadi kweli kweli, rudisha kwa Keneva Tegele, rudisha mpira pembezoni huko kabisa kwenda vijana wa Azam FC, kosea mpira sasa, nyang'anya mpira ule mchezaji Idi Kipagwile, rudisha mpira mmoja mrefu kule juu juu kule sasa, tafute sasa mpira, rudisha kule pembeni kumtafuta Rogers Gabriel kwake Zero, mchezaji wa zamani wa Polisi Tanzania kwa sasa ameingia Namungo FC. Nyuma kabisa Frank John, Frank John control mpira ule bana katikati kumtafuta Idi Kipagwile, yupo kwa mkopo Namungo akitokea Azam FC. Idi Kipagwile kisha mpira pembezoni kwenda Idi Kipagwile, pigisha mpira mmoja kumtafuta Steven Sey, offside. Steven Sey mchezaji ambaye amenunuliwa na Namungo FC kutokea klabu ya soka ya Singida United ambayo ameshuka daraja. Haya, anzisha kwa pembeni Aggrey Morris Ambrose kwake Dabi Mapigano Kisu, golikipa wa zamani wa Njombe Mji pamoja na Singida United. Tabariza kwake Abdallah Kheri Sebo. Sebo control mpira kule nyuma sasa, rudisha huku kumtafuta Aggrey Morris Ambrose. Pandisha mashambulizi za Aggrey Morris Ambrose, pandisha mpira mmoja mrefu huku kumtafuta Nicholas Wakilo wa dada, mlinzi bora wa msimu huu kwake Steve Zagnisabo. Idi Kipagwile wenyewe akimwita mtoto Idi katikati, control mpira ule, rudisha mpira nyuma Edward Charles Manyama, weka mpira katika udhibiti wake yule mchezaji Frank John, tambaliza mpira kumtafuta Hamisi Sabaki, badilisha Rogers Gabriel pembeni kule, mpira nje ule, na kwa ni mpira wa kurusha kuelekezwa katika lango la Namungo FC. Mashabiki ni wengi kweli kweli, matambala mbalimbali ya Azam FC supporters yakiwepo. Kuna bendera moja ya Azam FC kule inatetea juu, marafiki zangu akina Anka Lipweza, mshabiki mkubwa wa Azam, wakiwepo pia kijitokeza hapa. Baadaye msanii Ali Kiba aliingia uwanjani hapa na kuweza kuchukua mapokezi makubwa kwelikweli na mwenyewe. Haya, kontrol vijana wa Namungo, Hamisi Faki nyuma kule, kutoa mpira mmoja mrefu kumtafuta Steven Sey, yuko anakimbizana na Abdullah Kheri Sebo, rudisha golikipa wake Dabi Mapigano Kisu, golikipa wa zamani wa Gor Mahia Kogalo ya Kenya. Tabariza upande wa kulia kumtafuta Nicholas Wakila wa Danda, rudisha mpira kumtafuta Idi Selemani Idi Nado, nyuma kabisa kwa Aggrey Morris Ambrose, rudisha mpira tena kumtafuta kule Abdullah Kheri Sebo, rudisha mpira katikati kumtafuta Frank Domayo Chumvi, kamata mpira katikati Frank Domayo, rudisha kumtafuta Ayubu Ruben Lianga, mchezaji wa zamani wa Coastal Union, kwake Neva Tegele.
Rudisha mpira nyuma kwa Azam, wanaanza kupanga mashambulizi nyuma kabisa. Ali Niyonzima, Ali Niyonzima kisha mpira moja, piga pasi moja ndefu, mtoto Aubrey Tora Chirwa kontrol mpira ule kabisa vizuri, Abdurahim Humud Gaucho kisha nyuma kule sasa, Gaucho akitokea Mtibwa Sugar hivi sasa, Abdurahim Humud Gaucho atisha mpira nyuma kumtafuta Frankie John, rudisha mpira kwake Edward Charles Manyama. Namungo anapanga mashambulizi nyuma kabisa huko sasa, rudisha mpira kwa Hamis Faki, rudisha mpira nyuma kwa kipa wao Lucas Chembeja, bado anazisha nani, anazisha upande wa kushoto kumtafuta kwa Edward Charles Manyama, kwake Idi Kipagwile, Idi Kipagwile, kisha mpira mmoja mrefu ng'ang'ana kwa Steven Zigmisabo, kontrol mpira sasa, ule ni Idi Selemani Idi Nado, tamaliza pembeni kumtafuta Ayubu Ruben Lianga, kontrol mpira Rogers Gabriel, kwenda sasa vijana wa Namungo FC, Sixtus Sabilo bado, Sixtus Sabilo bado, Sixtus Sabilo bado, achia mpira pembeni kumtafuta Steven Sey, wanakwenda vijana wa Namungo FC pembezoni kule kabisa, bado pigisha pasi moja ya kwanza, pigisha gongesha ile kwa uzuri Bruce Ambrose Kangwa kwake Rogers Gabriel, rudisha mpira nyuma kwa sasa kumtafuta Hamisi Faki, nahodha wa timu Hamisi Faki, atisha mpira pembezoni kule, hakuna mtu, unatoka mpira ule unakuwa ni mpira wa kurushwa, kurushwa kuelekezwa katika lango klabu ya soka ya Namungo. Haya, katikati kontrol mpira ule sasa pembeni, Sixtus Sabilo anakwenda, Sixtus Sabilo pembezoni, Sixtus Sabilo pikisha pasi pembezoni kule, bado pikisha shuti lile juu juu, bado kwenda nje, ile mpira unakuwa ni kona. Wakati huo mchezaji mmoja wa Azam FC yuko chini, takriban dakika 7 hivi inakuwa dakika ya 8. Bakari Kagoma, tunatazamaji mtanange huu.
Ukiangalia mpira ni uko pande zote, Azam wanapita kwenye lango la Namungo na Namungo wanafika kwenye lango la Azam, lakini ukiangalia Azam washambuliaji wake sisi Sabile Steven Osei, huyo mshambuliaji wao msajili kutoka Singida United ni miongoni mwa washambuliaji wenye kasi sana, lakini mpaka sasa hivi tukiangalia mechi iko zaidi katikati ya uwanja. Hadi Niyonzima katikati anafanya vizuri. Kwa upande wa Namungo ipo Abdulhamid Muhimudi kutoka Mtibwa Sugar. Kwa hiyo ukiangalia bado mechi ni 50-50, ni 50 kwa 50, bado inaweza katokea, lakini kitu ambacho nimekipenda katika dakika 10 mwanzo, umeona bado kuna kasi ya mpira, timu zote zinashambuliana na mpaka sasa hivi naona bado zinakatokea.
Inakuwa ni kona kuelekezwa kwenye lango la klabu ya soka ya Azam FC, ananyaka golikipa Dabi Mapigano Kiso. Lango la studioni ni Shaban Hamisi Jairan na Ustaz mpenda vitu vizuri, lisha mpira katikati, chukua mpira ule Nicholas Okiro Dada, Nicholas Okiro Dada, Wadada anzisha mpira katikati kumtafuta Ali Niyonzima, rudisha mpira upande wa kushoto kumtafuta Bruce Kangwa Ambrose, Bruce Kangwa kisha mpira mmoja mrefu kumtafuta katikati Operation Chirwa, ng'ang'ana na mpira ule, kisha nyuma kwake Abdallah Kheri Sebo, badilisha uwanja upande wa kulia kumtafuta Nicholas Okiro wa Dada, anachelewa mpira mrefu ule, anakwenda kurusha huku ni Sixtus Sabilo, kisha mpira katikati Steven Zabisabo bado anakwenda, Steven Zabisabo anakwenda kwenye lango Zabisabo, kazi bora ile inakuwa ni goal kick. Miongoni mwa wachezaji ambao Zabisabo Steve alifanya vizuri kwenye mchezo leo hakuwa fit kuanza, ndio maana.